Nimekibeba ni mambo mawili tunayokwenda kuyafanya kwa juhudi kubwa sana. Cha kwanza, tutatazama namna utakavyoingia kwenye kile kifungu cha pili cha toba, toba ambayo inahusiana na uhalisia wa maisha yako, toba ambayo tumeitamka na kujaribu kuifuatilia. Nikasema kwamba hebu tuiangalie toba ambayo tunataka kuichambua kwa maombi. Ni kipande kidogo sana lakini cha msingi sana. Nilisema toba kwa yale tunayoyaona yakifanyika katika familia zetu au katika maisha yako binafsi. Nikakwambia kwamba tunapoingia kwenye toba hii tunaanza kuingia kwenye kipengele cha muhimu sana cha matamko ambayo yanaweza yakawa yamesimamishwa na hatimaye yakatengeneza uhalisia wa maisha unaoishi. Nikasema kwenye hiki kipengele tutazama sana kwa mapana yake na marefu yake, na tutaomba kwa muda mrefu katika eneo hili kwa sababu najua nguvu iliyoko ndani yake, tukitafuta mambo matatu kuyajua: matamko, viapo na agano. Kwa sio safari fupi, sio safari fupi. Lakini kwa haraka haraka nikutangulizia andiko hili. Nitasoma maandiko matatu. Naomba fungua na mimi Mhubiri 7. Mhubiri 7. Osore, Mhubiri 10 mstari wa 19. Mhubiri 10 mstari wa 19. Tunataka kuondoa hali ya kutokuelewa ndani yako kwa njia ya maandiko haya leo. Ukisoma Mhubiri mlango ule wa 10 mstari wa 19 anasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kuna vitu vitatu hapo unatakiwa vitazame. Nimesema hivi, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Mambo matatu yako pale. Mambo matatu yako pale. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 27. Twende wote sasa tulitazame neno la Mwanzo. Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Kumbuka bado tunang'ang'ana kutafuta ushawishi wa nguvu sana kupitia Roho wa Mungu kukufanya ukubaliane na kile Roho wa Mungu anachozungumza kwa habari ya roho ya neema na kuomba ambayo imeachiliwa, iko juu ya nchi, iko juu ya watu, lakini hawajajua namna ya kutembea pamoja na hiyo roho. Na kwa wale wapya waliokuja nikasema kwamba roho ya neema na kuomba inayoachiliwa inaachiliwa na Mungu mwenyewe, na maombi yanayobebwa zaidi na hiyo roho ya neema na kuomba ni maombi ya nini? Maombi ya toba. Amen. Nikaendelea kukuambia kwamba usije ukakaa na ukang'ang'ana na toba ukifikiri kwamba toba inatoa suluhisho la changamoto unazopitia, bali nikasema toba inaachilia maelekezo na maarifa ya namna ya kuzishughulikia changamoto unazokabiliana nazo. Mpigie Bwana Yesu makofi mpaka hapo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wako mbioni kukata tamaa ya kuomba maombi ya toba, wataomba kwa sababu wanatafuta maelekezo. Wataendelea mpaka wapate nini? Wapate maelekezo.
Huku nilikofika kwa sasa kidogo ni kama vile tunaanza kupata njia. Nikasema maisha unayoyaishi ni matokeo halisi ya tamko ambalo hilo tamko laweza likawa limetoka katika kinywa cha Mungu au katika kinywa cha mtu au mwanadamu. Sasa mimi nataka tuliangalie tamko linaloweza kutolewa kutoka kwenye kinywa cha mtu na nguvu iliyobebwa na hilo tamko. Nataka nifafanue kidogo sana, utapata nafasi ya kuomba sana leo. Lakini ninachotaka kuangalia ni nini? Ni tamko ambalo limetoka kwa mtu, sio kwa Mungu. Na hilo tamko limebeba umuhimu wa kipekee kwa kiwango ambacho ndilo litakalo yabeba mwelekeo wa maisha yako yote yote. Hapa sizungumzii tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Nataka tuliangalie tu kwa haraka sana tamko lililotoka kwenye kinywa cha mtu. Na hapa nataka nikushawishi kwa njia ya maandiko. Kwa usipuuze, usipuuze. Mshie jirani yako mwambie usipuuze. Kuna watu wanaishi mjini kwa tamko lililotoka kwenye kinywa cha mzazi. Mambo yake yote yanakwenda tu, yanakwenda tu. Aombi kama mimi ninavyoomba, aingii ibadani kama mimi ninavyoingia kila siku ya Jumapili. Lakini kwa sababu anatembea katika uvuli wa tamko lililotoka kwenye kinywa cha mwanadamu, lile tamko limemtengenezea fursa, limemtengenezea aina ya hayo maisha unayoyaona. Na ndiyo maana tamko ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha watu nikamwambia hivi, na leo nazungumza na mchungaji labda atanielewa. Nimezaa watoto, hata pale nyumbani ninao watoto. Pamoja na juhudi zote ambazo nafanya za kuwasomesha, nikatumia fedha nyingi wakapata degree na hata wakati mwingine masters sijui na nini na nini na nini, lakini wanalihitaji sana tamko kutoka kwenye kinywa changu. Inawezekana ile degree na ile masters ikawa ni upuuzi, lakini lile tamko lililotoka kwenye kinywa cha mzazi likawa benefit kwa mtoto, likawa ndio faida. Elimu ikawa ni hasara kwa mtoto, lakini tamko lililotoka kwenye kinywa cha mzazi likawa faida kwa mtoto. Na hiki ninawaambia wapendwa, tumejishughulisha sana sana kusomesha watoto, lakini mtoto wako hana tamko lililotoka kwenye kinywa chako ambalo lina nguvu ya kutengeneza mwelekeo wa maisha yake. Kanisa hapo limepoteza vitu. Wazee wa zamani walikuwa wanajua hiki kitu. Sisi wa leo kwa sababu ya kusoma sana, mtoto nimekwisha kusomesha, hangaika. Haisaidii. Haisaidii. Nasema hivi, haisaidii. Hebu funga mkono kama na kuchelewesha kwenye maombi na kuchelewesha. Tunataka kuomba kama kasukwa au eti tumesema tunatafuta maarifa si ndio? Amen. Wewe unayetafuta maarifa sema amina nisikie. Sasa sikiliza, tuangalie umuhimu wa tamko. Wacha la Mungu tunaliweka pembeni, kwa sababu tutakapoingia kwenye kumfanya Mungu wa gairi itatusaidia sana kusimama kuyafuta matamko ambayo yalitoka kwenye vinywa vya watu. Itatusaidia sana. Amen. Sasa twende tuangalie neno hili la Mwanzo 27. Tuanzie mstari wa kwanza alafu twende taratibu kama vile una haraka vile. Haleluya. Nasoma mimi mwenyewe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, Akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Nakatiza kidogo hapa, nakatiza kidogo hapa. Tumeishia mstari wa 4, kumbuka hiyo. Sasa cheki. Sio kwamba huyu baba alikuwa apati chakula kutoka kwa mtoto wake Esau, na chakula alichokuwa anakitamani kilikuwa kitoki kwa mke wake Rebeka, kilikuwa anakipata kwa Esau. Kwa siku anataka kubadilisha diet, siku anataka kula chakula kilicho kitamu, alikuwa anamfata Esau. Kwa Esau ndiye alikuwa anakijua chakula kitamu anachokitaka baba. Na hii ilimfanya Rebeka aone kutokana na kukionja kile chakula akitengenezacho Esau. Kwa hiyo Rebeka na yeye alikuwa ni mshiriki wa kile chakula kilichokuwa kinatoka kwenye mikono ya Esau. Mko pamoja na mimi? Mko pamoja na mimi? Mstari wa 4 unatuonyesha namna hiyo. Twende mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe, basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo kanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo, namna ile aipendayo, ambao siku zote kile akipendacho huwa kinatoka kwenye mikono ya Isaka, ya nani, ya Esau. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo akosei mama, akosei kikija mikononi mwake, kwa sababu anafahamu maonjo ya chakula akitengenezacho Esau, anafahamu maonjo ya chakula kitamu akipendacho mume wake, anakifahamu. Kwa hiyo anachukua formula ya kile chakula cha mawindo kiletocho na Esau, anakitayarisha kwa muundo ule ule ambao ladha yake haitakuwa ya tofauti. Akionja Isaka, akionja tu Isaka, atajua kabisa hiki ni chakula kilichotoka kwenye mikono ya Esau. Amen. Twende pamoja, twende pamoja, sema ndio. Sema kwa sauti ndio. Kisha anamwambia, kisha utampelekea, mstari wa 10, kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Hivi nikuulize swali hapa, na mimi niliuliza watu wengi sana, ni kwa nini na yeye Rebeka asiamue kumwambia Yakobo, maadamu baba anambariki Esau na mimi nataka uliandalie kaposho kangu nikubariki? Neno lilikuwa linatakiwa litoke kwa mtu maalum. Neno lilikuwa linatakiwa litoke kwa baba, sio kwa mama. Hii kitu anajua. Sasa kuna wamama ambao wamechukua nafasi za wababa kwa wakati huu, wakitafuta kwamba wanaweza nao wakawa sehemu ya kutamka neno kwa watoto likatokea. Una hasara. Ndio hao wanaotuchinja sasa. Ndio hao wanaotukatilia mbali. Kwa sababu gani? Umeanza kumpenda wewe mwanamke, mama ulioko hapo, umeanza kumpenda mno mtoto zaidi. Kwa amelibeba Neno la upendo kutoka kwa mama kuliko kwa baba, lakini neno la upendo la mtoto kwa mama halina kinga, halina ulinzi juu ya mtoto, halina kutengeneza mwelekeo juu ya mtoto, bali neno litokalo kwa baba lina nguvu ya kutengeneza mwelekeo wa maisha ya mtoto atakavyokuwa ya baadaye. Hawajanielewa. Hawajanielewa. Hawajaelewa. Mtanichelewesha tena hapo. Yakobo akamwambia Rebeka, mstari wa 11, mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta, sikiliza hapo, nami nitaleta juu yangu laana wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, je, eti laana yako? Mama akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mama yake akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi. Angalia umuhimu wa tamko. Kinachotafutwa hapo na Rebeka ni umuhimu wa tamko litakalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Isaka. Alishindwa nini ya kutamka huyu mama? Anamwandalia mazingira ya kwenda akatamkiwe neno. Mama anatengeneza mazingira kwa mtoto wake ili akapate kutamkiwa neno. Nikimaliza hapa leo nitakuwa nimemaliza, tuingie kwenye maombi. Kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyeje huyu mama? Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Kwa nini anamvisha mavazi ya Esau? Kwa nini tu asiende na yale mavazi ya Yakobo? Leo nataka darasa la washindi. Deliverance ni rahisi sana ukijua. Ndio maana wakati mwingine kuna mapepo na kutaga, hasa kwa kina mama. Ni sasa hivi wakina mama wameacha hiyo tabia. Huko nyuma nilikotoka wakina mama walikuwa wanaazimana nguo za kwenda kwenye misiba. Sasa hujajua kwamba unapochukua nguo ya mwenzako unavaa, kuna kitu kinakuvaa pasipo yeye kujua. Sasa anayachukua mavazi ya Esau anamvalisha Yakobo. Lakini bado kitu kimoja kwamba Esau alikuwa na manyoya. Kwa mama anatengeneza tena plani ya kumvalisha ngozi ya mnyama ambayo itakuwa kama sehemu ya manyoya kwenye mwili wa Yakobo. Lakini pamoja na hayo yote kuna kitu ambacho huwa huwezi kukiiga. Akamwambia kila kitu, harufu ya Esau, mavazi ya Esau, manywele nywele hayo Esau, lakini sauti. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaja kwa baba yake, mstari wa 18 nimeruka kidogo, akasema babangu asema mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau, udanganyifu huo, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia, ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, umekuweje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya nani? Ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi hebu wote tuseme hapo, akambariki kwa sauti. Basi kwa sauti, basi. Sasa msikiliza baraka unavyofanyika. Akamuuliza, wewe ndio kweli mwanangu Esau? Kutokana na umuhimu wa tamko linalotoka kwenye kinywa chake, hivi ni kweli mwanangu Esau? Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi. Yaani bado alikuwa na mashaka kwa hapa kuna hila hapa. Akasikia harufu ya mavazi ya nani? Kwani alikuwa amevaa ya Yakobo au amevaa mavazi ya Esau? Kwa harufu aliyoisikia ni ya mavazi ya nani? Ya Esau. Akatambua kwamba huyu ni kweli ni Esau. Akaanza kumbariki. Akaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu. Ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Ameanza kutoa tamko, harufu ya mwanangu ni kama vile shamba alilolibariki Bwana. Mungu anaanza kuachilia sasa matamko. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Haya tayari ni matamko yametamkwa kwa mtu asiye sahihi, Esau. Nataka darasa. Nani? Nani? Nilitaka kutazama hivi tumesinzia au tupo? Kumbe Yakobo sio sahihi. Lakini maneno yameshatoka kwenye kinywa cha baba. Tayari amekwisha kumbariki Yakobo. Baraka ambazo hakustahili yeye zilipaswa ziende kwa Esau. Sasa Esau anakuja. Someni pale kwenye Esau anapokuja kitu kilichotokea kigumu kigumu. Ninachozungumza na wewe hapa, nazungumza habari ya nguvu iliyobebwa na tamko. Ndio ninachotaka kuzungumza na wewe. Haleluya. Ukielewa hiki utajua namna ya kuomba. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea baba yake, akamwambia baba yake, baba yangu, na aondoke ale mawindo ya mwanawe ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, huu nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka. Isaka akatetemeka tetemeko kuu. Kwa nini? Hofu ya nini mpaka Isaka unatetemeka? Nini kinachokutetemesha? Hapo kuna mambo mawili: hasira ya kulagaiwa. Namba ya pili, tamko limekwenda mahali pasipokuwa sahihi. Namba tatu, aliwezi kutanguka tena. Ndio kilichokuwa kinamtetemesha ule baba. Hakuna namna ya kulifuta, hakuna. Limeshatamkwa, limetamkwa, linayachukua maisha ya Yakobo kwa nafasi ya Esau. Mbaraka aliyokuwa anatakiwa atembee nao Esau, sasa umekwisha kuwa juu ya Yakobo, haupo tena juu ya Esau. Ndio maana Esau naye hapa anaanza kupiga kelele, sema amina, usikilize. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia baba, nibariki na mimi nami baba yangu. Akasema, ndugu amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki, maana amenijitia mahali pangu mara mbili hizi? Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka, amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, huku niwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Kwa tamko nimeshamfanya awe bwana wako, sina namna ya kubadilisha, huyu ni bwana wako tu, itabidi unyenyekee kwake, ndio maana yake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38, Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu. Kwani una mbaraka mmoja tu baba yangu? Nibariki mimi nami baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi. Sikiliza, hilo ni tamko sasa linakwenda kwa Esau. Penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, Na utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lako. Sa ile ile, huu ndio baraka ameubeba. Hili ndio tamko linalotembea sasa na Esau. Hakufanikiwa kubadilisha lile tamko. Kwa nini? Tamko alibadilishwa hivi hivi, limeshapigwa muhuri, linatembea naye, linahusika na maisha yake. Sasa kuna niliposoma ile Mhubiri 10 nafikiri 19, nilikuwa nakwambia hivi hapa, nilikuwa natafuta ushawishi wa namna ambavyo unaweza ukamshawishi mtu aliachilie tamko ambalo litahusika na maisha yako kwa siku zote za maisha yako. Amen. Kwamba basi kwa sababu wewe ni mlokole kupindukia na huna tena mpango wa kurudi kutoa mbege kwa baba yako anayetaka kile kitamu cha kufurahisha moyo wake, tunasema hivi, waweza sasa kufanya juhudi ili mradi tu akutamkie neno. Nikasema kitu gani unaweza kuchukua? Fedha ni jawabu la mambo yote. Baba, sitakuwa na nafasi ya kwenda kufanya hivi, kwa nini usichukue hizi? Ili mradi unachotafuta, ili mradi unachotafuta. Nasema ili mradi unachotafuta ni nini? Usizungumze baraka, we sema tamko atakalolitamka. Kwa vyovyote vile, hata tamka tamko la laana, atatamka tamko la baraka. Sasa sikiliza, tamko lile litahusika na maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Tamko la alilolitamka kwa Yakobo ndilo mpaka leo hii linalompa kiburi Israeli. Umfanye Israeli kitu chochote kwa sababu ya tamko ambalo lilitamkwa juu ya Yakobo. Anayetembea na tamko lilisha kutamkwa la baraka, nyumbani kwake kutakuwa na baraka tu, hata ufanye nini, hata ushindane naye kumloga kwa namna gani, maadamu kuna tamko lililobeba maisha yake, lililo tamko juu yake, hilo tamko litaishi pale kwake, litaishi pale kwake, halitatoka, litaishi pale kwake, litaishi. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo nikakwambia kwamba nakuletea haya kwa sababu gani? Tuko kwenye kipindi namba 1 cha kumfanya Mungu agairi kwa habari ya tamko la hukumu lililotoka kwenye kinywa chake. Tunaliita tamko la hukumu ya haki lililotoka kwenye kinywa chake. Inawezekana tamko alilolitamka Mungu kwa ajili ya familia ninakotoka lilikuwa sio tamko zuri, lakini Biblia inasema Mungu ni mwepesi kugairi. Kwa akigairi yeye sasa, inawezekana, nisikilize, walijitokeza wengine huku nyuma wakatamka matamko magumu kwa ajili yako. Basi tunaanza hatua kwa hatua kuanza kuyabatilisha matamko magumu yaliyotamkwa juu ya maisha yako, na yenyewe yakahusika katika kuyaendesha maisha yako. Sawa jamani? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho, Mwanzo 49. Neno la mwisho, na kwenda na wewe tu, tusimame tuombe. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mwanzo 49, cheki na lenyewe. Cheki na lenyewe. Mwanzo 49. Darasa gumu. Nasema darasa gumu. Unaelewa? Nasema unaelewa? Umeanza kuona tunaelekea wapi? Wangapi wameona njia mahali tunapoelekea? Kwamba sasa tuko kwenye hatua ni nzuri itakufanya uishi katika hali ya kunyenyekea, katika hali ya kumwabudu Mungu. Misongo ya mawazo ambayo imekuwa juu yako itaanza kuondoka kila kunapoitwa leo, kwa maana misongo mingine ya mawazo yaweza kusababishwa na tamko lililolibeba juu ya maisha yako. Amen. Misongo ikishaondoka, basi kuna kitu kipya kinajengeka ndani yako. Sema amen. Ukisoma Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza, twende tena kwa Yakobo sasa. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie Yatakayowapata siku za mwisho. Ili ni tamko linatoka kwenye kinywa chake kwa ajili ya vijana wake 12. Hataki kukosea. Hataki kukosea. Nasema hivi, hataki kukosea. Huu ni muda wake umekaribia wa yeye kuondoka. Anataka kila mtoto aliachilie tamko juu yake. Kila mtoto. Hebu sema kila mtoto. Sauti haitoshi, sema kila mtoto. Sasa cheki kitu kinachotokea. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Anaanza na Ruben, tamko hilo. Anaanza na Ruben. Ruben ye anaitika naam. Huu mzaliwa wangu wa kwanza, alafu nguvu zangu, nguvu zangu. Hebu sema nguvu zangu. Alafu anarudia na malimbuko ya uwezo wangu. Anaanza kumwekea maneno ambayo sio mazuri. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Chini yake mstari wa 4, lakini umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Ili ni tamko. Tayari sifa zote za hapa juu zinaendelea na hili neno moja tu. Kuanzia leo usiwe na ukuu. Anatoa sababu za yeye kutokuwa na ukuu. Anamwambiaje? Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Akamaliza. Kwa hiyo alichonyang'anywa ni ukuu. Sasa nisikilize vizuri. Ruben yuko mpaka leo kama kabila, lakini lisilokuwa na ukuu mpaka leo hii. Nenda Israeli, ni kabila halina ukuu. Yaani ndani yake atoki kiongozi, pamoja na kwamba alikuja kupata favor. Kuna mahali Ruben alikuja kupata favor. Wapi? Pale ambapo alimsaidia, alimnusuru Yusufu asiuawe. Lakini pamoja na yote aliyoyafanya mema kwa ajili ya Yusufu, hayakulibadilisha ili neno. Mtu mmoja aseme amina nisikie. Anaondoka anaenda kwa watu wawili, Simeoni na Lawi. Ni ndugu. Tamko, tamko, tamko. Hebu sema nisikie tamko. Anasema panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu, nafsi yangu usiingie katika siri yao. Aha. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Alafu tamko, hebu sema tamko kwa sauti, sema tamko. Anasema nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Kati ya watu wasiokuwa na urithi Israeli, ni hao watu wawili hawana urithi, wametawanywa kwa neno lililotoka kwenye kinywa cha Yakobo. Wanaishi maisha kama vile hawana shughuli, yani hawana shughuli, lakini kwa sababu kuna tukio ambalo wanakwenda kulifanya hao vijana, kuna tukio waliokwenda kulifanya, wakabadilishiwa wito, wakawa ni watu sasa wa madhabahuni, lakini urithi kama urithi hawana. Nini? Asema tamko limesema. Halo jamani, leo ni siku njema sana kwa kuyajua haya. Tamko limesema nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Ndivyo walivyo mpaka leo hii. Neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Eti limetoka kwenye kinywa cha nani? Nasema limetoka kwenye kinywa cha nani? Limetoka kwenye kinywa cha Mungu hili. Kinywa cha twende mtu mwingine, twende mtu mwingine. Namaliza tu sasa hivi. Twende mtu mwingine. Bora uombe ukiwa na nafasi ya kuomba haya ninayokusaidia. Anakwenda kwa jamaa mmoja anaitwa Yuda. Na Yuda amekuwa na, unajua, kati ya mtu ambaye simuelewelewi, maana mimi nawatafuta kuwajua hawa watu. Yuda ni machachari. Kwenye fedha umtoi kuanzia mwanzo. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hivi, tamko, hebu sema matamko. Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia, wana wa baba yako watakuinamia. Anasema Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Anasema hivi, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Ndiko anakotoka Yesu. Tamko. Hapo unapuuza tamko. Unaweza ukazunguka Dar es Salaam hakuna unachofanya kinaenda. Ukatafuta shetani yuko wapi, hayupo. Kumbe kinachokuzungusha Dar es Salaam kama pia tamko lililotoka kwenye kinywa cha nani? Cha mtu. Nani? Baba yako. Nisimalize uondo wote. Nisimalize uondo wote. Lakini alipata sifa zote kati ya mtu ambaye utasoma kwenye hii, nenda kasome ili tusipoteze muda, tupate huu muda wetu wa kuomba. Kati ya mtu ambaye alipata favor kubwa alikuwa ni Yuda. Na kati ya mtu hata leo hii analindwa kama nini ni Yuda. Kwa nini? Favor iliyompata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wote 12 waliliishi tamko. Wana wote 12 walienda kila mtu kwa njia yake kulingana na aina ya tamko lililobeba maisha yake. Ndivyo ilivyo kule tunakotoka. Nyumbani kwetu hatufanani hata kidogo. Lakini tazama, kutokufanana kwetu, nataka nikwambie hivi, ni matokeo ya tamko ambalo mimi sijui lilitamkwa nini kwa ajili yangu, lakini liko tamko ambalo nimelibeba ndani ya malango ya familia ninakotoka. Liko tamko, na lile tamko linaweza likawa kwa sehemu huko nyuma, kabla sijamjua huyu Yesu, lilinitesa na kunifedhehesha. Nilipopata neema ya kumjua Yesu, cha kwanza nilichoshughulika nacho na cha kwanza Mungu anachotaka kushughulika nacho, anagairi kwa ajili ya tamko ambalo tayari lilikwisha kutoka kwenye kinywa chake, alafu anakupa maarifa sasa ya kuyafuatilia matamko ya chini. Kama kuna wachawi waliotamka neno kwa ajili yako wakati ule ulijaokoka, tamko lao lilikuwa na nguvu dhidi yako, lakini maadamu umempa Yesu maisha, sasa lile tamko linanyimwa, linafishwa, halina tena nguvu kwa ajili ya kuleta shida kwenye maisha yako. Sasa tunapoomba kwa namna hiyo, haya tukiyajua, unaanza kuona faida, unaanza kuona faida, unaanza kuona matokeo, unaanza kuona mabadiliko, unaanza kuona mahali ulipokuwa umekataliwa unaanza kukubalika, unaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa unavifanya haviendi vinaanza kusogea hatua, unaanza kuona kazini ambako ulikuwa unapaswa uongezewe cheo, sasa unaongezewa cheo. Ulichukua muda mrefu kukaa hapo kwa sababu ya aina ya tamko ambalo lilikuwa limesimama nawe katika ulimwengu wa roho. Ni kweli unastahili kuwa na hicho cheo, ni kweli PhD yako, masters yako, uprofesa wako unakuruhusu kusimama ile kwenye nafasi, lakini maadamu kuna tamko nyuma yako. Nikasema hivi, kati ya mahali pagumu panapohitaji neema ya Mungu ni hapa, tamko. Na hii ndio maana mahali pengine kwa wenzetu wanalazimisha wokovu, kwamba wokovu sio hiari, wokovu ni lazima. Kwa sababu chanzo cha kufuta tamko, chanzo cha kumfanya Mungu agairi, wokovu unahusika. Sawa jamani, wokovu unahusika. Kwa watu wengi sana wanaukataa wokovu wasijue kwamba wokovu jamani sio kuacha pombe. Wokovu jamani sio kuacha zinaa. Wokovu ni kuitambua, cha kwanza ni kuitambua kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani kwa ajili yako. Alafu unamkiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Then sasa Tunaanza kuchukua hatua ya kukupeleka kwenye ule uhalisia anaotaka uishi kwayo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanafikiri wokovu eti ni kuacha kadhambi fulani. Umeokoka kwa sababu tumeacha pombe umeokoka. Tambua, tambua ile kazi ya muhimu aliyoifanya pale msalabani kwa ajili yako. Itambue kwanza hiyo kazi, tambua, alafu ikiri. Eti inasemaje swala la wokovu inasemaje? Si unajua? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tamko tuingie kwenye maombi. Hebu sema tamko. Umeanza kuona umuhimu. Umeanza kuona umuhimu. Kwa hiyo kila akipendacho huyo mtu ambaye anastahili kutoa tamko kwa ajili yako, tafuta namna utakavyomshawishi atoe tamko kwa ajili yako. Nikakwambia sasa, kwa sababu mbege ilitokea mtu akanuna hapo, na mimi nimeokoka tena nipeleke mbege. Basi tafuta namna utaachilia ushawishi wa yeye tu atoe tamko kwa ajili yako. Ningetoa ushuhuda, muda umeenda, lakini unaweza kukusaidia. Nina mtu ambaye ninaye ninajifunza kutoka kwake. Alimpa Yesu maisha siku nyingi, lakini akatokea kumdharau baba yake kwa sababu ya wokovu. Baba yake akawa anamuomba kitu hiki, siwezi kukupa. Anatafuta kitu hiki, siwezi kukupa. Yule baba pasipo kujali ameokoka, aliwaambia watu kwenye kikao, si mnamuona nilikuwa nampenda sana, si mnamuona atakuwa na kila kitu, lakini maisha yake yatakuwa ni ya kuzurura. Alizurura. Nitake tu kuambia alizurura. Unajua kuzurura? Sio anazurura kwa bahati mbaya, anazurura kwa neno. Wewe nikodolee macho tu, anazurura kwa neno. Atulii nyumbani. Akija sasa ameshapewa aina fulani ya roho ya kukataliwa. Ni mhubiri mzuri. Leo akija kutoka Singida aingii ndani hata akakaa, tayari mwendo umeanza. Aha, yuko kule kwa Wapare, uko mlimani, anahubiri Injili. Akitoka kule aingii nyumbani, huyo ameenda Shinyanga, anahubiri Injili. Kwake hakuna chochote. Vitu alivyokuwa navyo vikafa vyote. Magari aliyokuwa nayo yakafa yote. Amebaki tu na ile neno, shetani chukua vyote niachie Yesu. Sasa watu wakaanza kusema muone anavyoishi ni lile neno lililotoka kwenye kinywa cha baba yake. Alisemaga baba yake atakuwa ni mzururaji, hata jenga kwake atakuwa ni mzururaji. Angalia kitu alichonacho, hana. Hana. Mke wake ni kweli yuko nyumbani akijitahidi kufuga mifugo inakufa. Baba yuko barabarani toka Singida anakuja nyumbani, akiingia ndani halali. Kesho Simiyu, akitoka Simiyu anakuja nyumbani akai, kesho kutwa. Lakini anatembea na neno lipi? Kwa ushuhuda unaotoka kwenye vinywa vya watu sio yale mahubiri anayoyapeleka kule, bali ni lile tamko lililotoka kwenye kinywa cha baba yake, kwamba muone atazurura sana huyu, amekataa kunisikiliza, atazurura sana huyu. Tuko kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Inawezekana na wewe ni mwathirika wa tamko. Unajua mimi niko hapa mbele na waangalieni jinsi ambavyo mmekaa kisimanzi simanzi. Nashindwa sasa, hivi hawa watu nimewapotosha mchungaji au nimewaelekeza palipo sahihi? Hata nashindwa niwaongoze tuombeombeje. Hivi tutaomba tukiwa hivi, mwingine anataka kidole ukucha, si ulisha ukata huo ukucha tena kwa nail cut kabisa. Mbona hii kitu ni ngumu? Sio ngumu.
Ni ukweli wenyewe. Ni ukweli mwenyewe. Ndio ukweli wenyewe. Kuna mtu mwenye swali? Tuingie kwenye maombi. Kuna mtu mwenye swali? Uliza mama. Anaulizeje? Anauliza, kwani baraka huwezi kuzitoa kwa mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu? Hilo swali unalioneje wewe? Mbaraka kibibilia unapaswa uende kwa nafasi ya mzaliwa wa kwanza, ambaye ule mbaraka ndio unaachiliwa kwa ajili ya wengine wote nyuma. Ndio lango hilo. Na wewe? Kweli somo limezaa maswali.
Bwana Yesu asifiwe. Labda umezaliwa mko wadogo, mzazi baba amefariki, amebaki mama. Je, mama hawezi kutoa tamko la baraka kwa uzao? Hilo la kwanza. Na labda mzazi, mtoto wa kwanza amekosea, baba hakutoa hizo baraka kwa mzaliwa wa kwanza, labda na hiyo neema haikutokea ikatolewa labda kwa wanaofuata, inakuwaje hapo? La mwisho labda kama ilivyotokea walivyolaaniwa, labda tuseme Ruben au nani, je, hiyo haiwezi kutenguliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Kulijibu hilo nitawapa mtihani, mkasome kwenye kitabu cha Ruthu. Mtapata majibu yote kwenye kitabu cha Ruthu. Utaanzia mbali kusoma mpaka na namna ambavyo yule mama alijitahidi na baba alijitahidi. Alikuwa na watoto wake wawili wote wakafa wa kiume. Amen. Akabaki na wale wake wa watoto wake. Afu hakuna namna ya kupata uzao, akaamua arudi nyumbani peke yake. Biblia inasema yuko mmoja akasema, mama, utakapokwenda na mimi nitakwenda na wewe. Ni Naomi au ni nani? Jamani, si wasomi wa Biblia, ni Naomi au ni nani? Ni Naomi. Akasema nyumbani kwako kutakuwa kwangu. Ukifa hapo utakapokufa na mimi nitakufa hapo hapo. Utakakozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo. Lakini sikiliza, Mungu alitengeneza connection, alitengeneza utaratibu wa namna ya kupatikana uzao kutoka kwenye ile nyumba kwa njia ya huyu mama Moabu. Amen. Ninachotaka kuambia hapo, si rahisi mwanamke kutoa neno la mbaraka kwa mtoto likawa na nguvu kama neno linalotoka kwenye kinywa cha baba. Na ndio maana Rebeka alishindwa. Akatengeneza mazingira ya Yakobo kubarikiwa na baba yake. Kwa hiyo unaanza kuona pale kwamba kwa vyovyote mbaraka hautoki moja kwa moja kwa mama, mbaraka unatoka kwa baba. Sasa ndio sasa tunaona wakina mama na wao wamechukua nafasi hizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna jingine. Nyosha tu mkono kama unaona una swali, tusiombe kama kasuku. Bibi pale, bibi pale, bibi pale. Mpeleke hiyo bibi pale. Ni kwa nini nataka tusimame sana kwenye hii kona? Ina umuhimu wake. Wangapi wameona umuhimu kwenye ile eneo unapofanya toba, umuhimu kwenye ile eneo? Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Tukiendelea kusoma Biblia tunakuta kweli Esau aliuza
Uzaliwa, nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza kwa njia ya kande.
uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo Yakobo hana sababu ya kulaumiwa.
Asante sana. Mama ametusaidia. Lakini kumbuka hiki. Ilikuwa ni haki ya Yakobo katika ulimwengu wa roho.
Lakini ilikuwa ni kosa kwa Yakobo katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu tangia tumboni walianza ugomvi. Amen. Kwa kuanzia tumboni hao vijana walianza nini? Walianza ugomvi. Kwa hiyo kuna mmoja alimuovertake mwenzake. Kwa hiyo Esau inawezekana kuwa na nafasi ya mzaliwa wa kwanza, alimuovertake Yakobo. Kwa hiyo maadamu ameonekana yeye ndio wa kwanza, basi akachukua ile position ya mzaliwa wa kwanza. Nini tena? Ushuhuda au mruhusu tu. Mimi napenda hivyo usiku kwamba yani maombi ni ya muhimu sana, lakini nataka mtu anayeomba ameelewa kitu anachoomba. Jamani, iko hivyo si sawa? Nasema si sawa. Na hasa tunapoingia kwenye hii section tunayokwenda nayo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nitoe ushuhuda. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na mpenda na kumheshimu sana baba yangu. Na naweza kusema baba yangu mimi alinitamkia neno la baraka. Akaniambia nitakubariki. Mimi ni mtoto wa tatu. Yupo wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume na mimi wa tatu. Akaniambia nitakubariki, na wewe ndio utakaye kuwa unasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Babangu ameshafariki. Hata kabla hajafariki, jambo lolote lile likitokea nyumbani, ataniambia mimi, watafute ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mpaka sasa hivi kukiwa na jambo lolote nyumbani, mama atanipigia simu, watafute ndugu zako, uongee nao, wape maelekezo haya. Kwa hiyo tamko lina nguvu na nina ushuhuda nalo, na Mwalimu Pallangyo ana huo ushuhuda juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yaani utatafutwa tu, maana ndugu zake inabidi wamsikilize, kwa maana tayari kuna tamko lililo juu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa hivi mimi ninalo tamko. Kwa hiyo unakuta ndugu zangu hawezi kukaa kwenye vikao kwa sasa. Zamani nilikuwa nikinyoosha mkono kwenye kikao naambiwa kaa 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 haraka. Lakini sasa kwa sababu baba aligairi, na baada ya kugairi akafuta hukumu ya tamko iliyokuwa imesimama juu yangu, nikapata kibali. Hakuna kikao chochote nyumbani kwetu kinachokaa bila mimi. Lazima nihusishwe, lazima, lazima. Ndio nikasema tukifuta tunapata tena nafasi nyingine. Tukiabatilisha iliyokuwa yamesimama nasi katika ulimwengu wa roho, tunapata nafasi nyingine. Uko pamoja na mimi? Simama kwa miguu yako miwili. Ni ngumu kufundisha kanisa likaelewa mambo haya, lakini ni rahisi sana tukianza kuyachukua. Kuna mapepo yanakimbia mara tu baada ya tamko kuondoka, yanaondoka yenyewe, hayana tena nafasi ya kukushambulia, kwa maana tamko limeondoka lililokuwa linatoa uhalali wa hayo majamaa kukushambulia na kushughulika na wewe. Tuna dakika chache za kuomba, tuna dakika chache za kuomba. Lakini leo hii tunapoenda kuomba, ninataka watu ambao naanza kutoa maelekezo, na maelekezo ni ya muhimu. Yeyote, tutaenda mpaka huku leo. Leo tutavuka mipaka, tutaenda huku. Hatutakupanda kule juu, tutafika hapa leo. Leo nawatafuta watu ambao wana uhakika kwamba au wanakumbushwa kila leo juu ya mashutumu ambayo inawezekana uliyanena juu ya madhabahu hii. Inawezekana usijue pale ulivyomsonya mchungaji, uliisonya madhabahu. Inawezekana usijue kwamba pale ulivyomwekea mchungaji vikao vya kumsema, uliisema madhabahu. Amen. Kama tunahitaji ile neema irejee, leo ni siku ya kila mtu kumwambia Bwana, niondolee neno lililotoka kwenye kinywa changu likachukuliwa na hii madhabahu, likabebwa na hii madhabahu. Nikueleze mtu wa Mungu, nimeona watu wengi ambao maisha yao yamekaushwa. Walikuwa na juhudi sana za kutafuta fedha na walikuwa na breakthrough sana ya kupata fedha, lakini neno walilolitamka Kwenye madhabahu limeyakausha maisha yao. Kitu walichokifanya juu ya madhabahu hapa, kama wewe ni muhusika, mfano ni mwimbaji, nisikilize vizuri. Ndio maana nikaambia tusiombe kwanza juu ya madhabahu. Ni mwimbaji wa praise labda, ni mwimbaji wa kwaya kuu, ni mwimbaji wa kwaya ya vijana, lakini ulishindwa kabisa kuishinda dhambi fulani, sihitaji kutamka. Leo hii nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hiyo dhambi uliyoishindwa ukafanya, madhabahu ikikutazama, madhabahu ikikuona. Kwa nini? Wote ambao wamechaguliwa kutumikia hii madhabahu wanatambuliwa kama wapakwa mafuta. Wote waliochaguliwa. Yaani nazungumza habari ya kundi la wazee wa kanisa ni wapakwa mafuta. Amen. Kwaya ni wapakwa mafuta. Hiki kitambaa hiki hapa ni kipakwa mafuta. Gitaa ni kipakwa mafuta. Amplifier ni kipakwa mafuta. Drums zile ni kipakwa mafuta. Ndio maana hakuna kifaa chochote kinacholetwa madhabahuni pasipo kuwekwa wakfu. Kinapowekwa wakfu kimehalalishwa kuwa kitakatifu. Kinapowekwa wakfu kimehalalishwa kulisimamia shauri la Bwana. Kwa maana nyingine, ukishakuwa kinyume na lile shauri la Bwana, basi madhabahu inakukausha. Kwa leo tuna muda wa kusimama mbele ya madhabahu hii. Wewe unayejitambua utasogea tu. Hakuna mtu anakuuliza unasogea kwa ajili gani, lakini unalo neno, unalo neno ambalo unajua ulizungumza na inawezekana ukujua litasimama na wewe kwa namna gani. Leo ni siku ya toba, toba kwa ajili ya madhabahu. Tuliiweka ni sehemu yetu ya tatu. Leo tuchelewe kidogo, lakini tuhakikishe kwamba tumefanya hiyo toba, tumefanya hiyo toba, ili kesho ukija na sadaka yako ujue kabisa kwamba neema ya Mungu ipo, inastakabali sadaka zangu, inanikubali na mimi niliyekuwa imenikataa. Ndugu yangu mpendwa, madhabahu ikikukataa, kuna wakati nilishindana mimi na utumishi wangu na yale niliyokuwa nayaona madhabahuni, nikaamua kuzira, nilikaukiwa mpaka niliporudi pale pale kwenye ile madhabahu nikaanza kulia na Mungu tena kwa upya. Ndipo maisha yangu tena nuru ikaanza kuniangazia. Inawezekana mpendo, kuna watu ambao maisha yamekaushwa, vitu vyao vimekauka, anakwenda kwenye biashara auzi, yana mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko. Tutafanya toba kwa ajili hiyo. Tunakaa huko huko, mimi ndio kiongozi leo. Nilikuwa naruhusu watu wanakuja huku mbele kabla hii toba. Nilikuwa sipaswi kuwaruhusu hata kuja kuimba kule mbele, kwa sababu tunataka kutengeneza kitu cha pamoja, kitu cha pamoja. Madhabahu hii tukubali. Tumezungumza mambo mengi sana na mchungaji jana, nikamwambia hii madhabahu sio ya kuchezea, ni ya kwao, ni ya kwao, wavaa kola. Sasa unakuta sasa hivi madhabahu ni ya kila mtu. Hii kuinama tu hivi ndio inakufanya unapanda haraka unaenda kukaa kule. Kule kuna wenyewe. Mimi nitasimama hapa, ndio mwisho wangu ni hapa. Nitazungumza kama Nehemia nikiwa hapa. Madhabahuni wacha wale waliotawazwa, wacha wale waliowekwa wakfu waingie huko. Wacha kuwa kierere tu, ukija wewe maja maja huyo umepanda. Mwingine umekuja na vimaombi vyako vya hasara hasara, ishia hapa. Tunakukuta kwenye ile meza pale. Wa nini? Ishia hapa hapa. Malizana na Mungu hapa. Kule mwachie muhusika ambaye zamani kwenye Agano la Kale alikuwa anafungiwa kamba mguuni. Huyo hapa Nkya anafungiwa kamba mguuni, wewe na kiherehere chako huko tunakukuta kule na kisadaka chako. Baba, sanduku la sadaka litengenezwe likae hapa. Hata sadaka kasome Biblia zilikuwa hazitolewi kule ndani, zilikuwa zinatolewa nje. Kesho nitaleta hilo somo kama mnataka. Inua mkono wako juu. Oh, Yesu nakutukuza kwa sababu leo unatupa neema ya kuugua mbele ya kiti chako cha neema na rehema, tukibeba madhaifu yote yaliyoko ndani mwetu. Wewe unayetamani tufanyike sawasawa na nyumba yako, wewe ambaye unatamani tufanyike sawasawa na hekalu lako, mahali pa wewe kufanya maskani yako.
Lakini tazama, kuna namna ambavyo tumekupuuza. Tazama, kuna namna ambavyo hatujakuelewa vyema. Tazama, hata madhabahu ya nje nayo tunaitenda sawasawa na jinsi tulivyo. Mungu, tunakiri kwamba huo ni udhaifu machoni pako. E Bwana, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie e Bwana, tuhurumie Mwokozi, tuhurumie, tuhurumie Mfalme wa falme katika yote yote. Ikiwa kuna uwezekano kuna makwazo yaliyoinuliwa kati ya mchungaji na kondoo, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutangaza hukumu juu ya mchungaji zaidi yako. Haturuhusiwi kumnyoshea mpakwa mafuta wako vidole vyetu. Haturuhusiwi kuwawekea vikao watumishi wako e Bwana. Ni neno lako linavyosema hivyo, na ndiyo maana Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli, lakini tazama, alimkwepa kwa gharama zote, kwa maana aliogopa kumgusa mpako mafuta wako. E Bwana, nasi tunalitambua hilo, tunakuja kwa nguvu moja mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Tunaingia kwa toba e Bwana mbele ya madhabahu hii, tukiyatubia yale yote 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 ambayo e Bwana inawezekana sisi tumefanyika kuwa sehemu ya hayo machukizo, sehemu ya huo unajisi, sehemu ya huo uchafu, sehemu ya hicho ambacho e Bwana kimesimama na madhabahu ya Mbezi Luis. Ni matokeo yangu mimi, ni matokeo ya mchungaji, ni matokeo ya mwinjilisti, ni matokeo ya wazee wa kanisa, ni matokeo ya uimbaji, ni matokeo ya wale wote ambao e Bwana uliwapa nafasi ya kuja kulitumikia shauri lako. Tazama kwa maneno ya vinywa vyao wanapoinua mikono yao juu e Bwana, ni kwamba wanajisalimisha kwako. Inua mikono yako juu, ni kwamba wanakwenda kujisalimisha kwako. Tunaanza leo kupiga hatua ya toba juu ya yale yaliyo machukizo yaliyofanyika juu ya madhabahu hii, tukianzia kuanzia kabla ya kuinuliwa kwa jengo hili mpaka hapa jengo lililofikia, tukiyainua kabla hata kuhama pale kwenye jengo la zamani kuja mahali hapa e Bwana, tukiyainua hata yale yote ambayo inawezekana yaliinuliwa katika ardhi, yaliinuliwa katika anga kabla ya hili kanisa kujengwa hapa. Tunakuja kwako kwa unyenyekevu, tunakuja kwako kwa moyo wa kupondeka, tunakuja kwako kwa moyo wa kunyenyekea. Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Tayari hapo nakupa nafasi, sikiliza, nakupa nafasi ya kusogea taratibu wewe unayejitambua. Sema e Bwana Yesu, ninasogea sasa mbele ya madhabahu hii kutokana na maneno yaliyotoka katika kinywa changu, kutokana na mashutumu niliyoyaelekeza kwa wale ambao e Bwana ni wapakwa mafuta wako. Inawezekana nami nilihusika kuwawekea vikao, inawezekana nami nilihusika kutoa tamko baya kwa ajili yao, inawezekana nilihusika kuwanyoosha vidole, inawezekana e Bwana kwa ule uovu ninaoujua na ule nisioujua, kuna namna ambavyo Mungu nimefarakanishwa na madhabahu hii, lakini tazama, ninakuja mbele za uso wako kwa moyo wa toba. Unirehemu e Bwana, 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 unirehemu e Bwana. Ule mpasuko uliowekwa, lile korongo lililoinuliwa la kunitenga mimi na madhabahu hii, ni matokeo ya yale maneno na matamko yaliyotoka kwenye kinywa changu. E Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie. Pewa nafasi, njoo wewe unayejisikia kulia, njoo, njoo tulie, njoo anza kuomba. Wewe ulioko hapa, omba, mwambie Bwana, nipe tena kwa neema yako. Njoo, tunaomba, hatuombi hitaji jingine, tuombe kwa ajili ya madhabahu hii. Endelea kusema, e Bwana, nimekuja kwako, nimekukimbilia wewe leo, nisiaibike milele. Nimelijua kosa langu, nimejua Baba wa rehema mahali ambapo nilijifarakanisha na wewe, lakini tazama kwa wingi wa huruma na rehema zako tumekuwepo hapa Baba wa rehema, tukiibeba hii madhabahu. Tumekuwepo hapa Baba wa rehema, umetuonyesha yaliyo mengi yaliyotendeka, yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako. E Bwana tunatubu, e Bwana tunaungama, e Bwana tunaipaza sauti yetu mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, Tambua e Bwana, kwa uaminifu wako unagairi kwa yale maneno, unafutilia mbali kwa kila hukumu, kwa kila tamko, kwa kila shutumu lililotoka kwenye vinywa vya watoto wako hawa. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe. Usituhukumu katika yale yote tuliyoyatamka e Bwana, usituhukumu katika yote tuliyoyanena sisi kwa sisi, tukanyosheana vidole, wakati mwingine tukainukiana, wakati mwingine tukafarakana, waombaji kwa waombaji, hatuwezi kusikilizana. Wale walioinuliwa kama vyombo vya madhabahuni hawana masikilizano. Tumekuwa ni watu wa kutetana, tumekuwa ni watu wa kusengenyana, tumekuwa ni watu wa kuchukiana. Hatuna ushirika wa kweli kati ya sisi na madhabahu yako inayopaswa iwe takatifu. Bwana tuhurumie. Kubali e Bwana kuiachilia damu yako iliyomwagika pale msalabani. Kubali e Bwana kuiachilia damu yako iliyojawa na nguvu na uweza, kufuta kila hukumu, kufuta kila tamko, kufuta kila neno moja moja lililotoka kwenye vinywa vya watoto wako hawa, maalum kwa ajili ya kutufarakanisha na lile pendo lako e Bwana. Ingilia kati, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mwokozi, ingilia kati mfalme wa falme, kwa nafasi uliotupa ya kulitumikia kusudi lako. Hatukupaswa tuwe watu wa hasara, hatukupaswa tuwe hivi tulivyo. Tumekaukiwa e Bwana, tumekuwa kama vile vituko na vichekesho mbele ya watu wengine, wakituadaa, wakitusema vibaya. Hatuoni mafanikio, hatuna nguvu ya kusameheana pale tunapokoseana, hatuna nguvu ya kuitana na kuonyana pale Baba wa rehema tunapoenda kinyume na matakwa na mapenzi yako. Haya yote ni matokeo ya ule unajisi ambao tayari ulikwisha kuinuliwa juu ya madhabahu hii. Mungu unatupa kwa neema yako leo, Mungu unatupa kwa heshima inayotoka kwako, Mungu unatupa tena kulitumikia kusudi lako na shauri lako kupitia madhabahu hii, pale tulipokosea, pale tulipokengeuka, pale tulipokutenda dhambi, pale tuliponyoosheana vidole, pale tulipotetana, pale tulipofarakana na hilo pendo lako e Bwana, kwa toba hii husika kuturejesha, husika kuturejesha, husika kutusafisha, husika kututakasa. Ondoa matamko, ondoa maneno, ondoa mashutumu yaliyosimama juu ya madhabahu hii na katikati yetu e Bwana, katikati yetu e Bwana, tuponye Mungu, tuhusika na maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu, sante Bwana kwamba madhabahu hii tena inatukubali, madhabahu hii tena inatuitikia, madhabahu hii tena inatupokea, madhabahu hii tena inasimama na shauri lako na kusudi lako, ule mpango wa awali uliokuwa umeuandaa kwa ajili ya Mbezi Luis, ule uamsho ambao e Bwana ulikuwa umeukusudia kwa ajili hapa Mbezi Luis, tazama ndio maandalizi yake e Bwana. Hakuna namna ambavyo huo uamsho unaweza ukatokea pasipo watu wako ambao e Bwana umewaita kwa jina lako, watakaposhuka, watakaponyenyekea. E Bwana tusikie, e Bwana kila mmoja mpe kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makofi, makofi, makofi. Usitoke hapo, usitoke hapo, usitoke hapo. Wewe ulioko huko nyuma, usione hii sakafu itaacha uchafu kwako. Usione hii sakafu itaacha uchafu kwako. Piga magoti. Tunazungumza na Mungu tukiwa, usione utaumia leo. Tunapiga magoti. Tunaenda kwenye ile sehemu ya pili. Sisi tuliobaki huku, ile sehemu ya pili yako yaliyofanyika kwenye malango ya nyumba zetu, yako yaliyoinuliwa kule ninakotoka. Kuna matamko e Bwana yaliyosimama kwenye ule mji ninakotoka, kwenye lile boma la Kwasakaya. Hatukai tukapatana, hatukai tukaambatana, kumbe ni matokeo ya tamko lililotufarakanisha, tamko lililoinuliwa. Anza kumwambia Bwana, anza kutubu na kuungama kwa ajili ya yale unayoyaona kwenye malango ya familia unakotoka. Leo fanya serious, yani fanya kwa uaminifu kwamba yapo. Kama ni zinaa, mwambie Bwana, ninatoka kwenye lango, ninatoka kwenye familia ambao e Mungu, kila kunapoitwa leo zinaa imetuvuruga, zinaa ndio inayotuponza, zinaa ndio kilicho jambo kuu lililokamatwa kwenye malango ya familia ninakotoka. E Bwana, tazama ukimwi umetawala kwenye malango ya hiyo familia iliyojawa na nguvu ya zinaa. Tazama Bwana, Sisi ndugu kwa ndugu hatupendani. Ni matokeo ile nguvu iliyosimama kwenye malango ya omba, omba, mwambie, tamka ndugu zako, tamka ndugu zako, tamka kwa baba mdogo, waone kwa jinsi wanavyoishi, tamka kwa wajomba, angalia wanavyoishi, tamka kwa watu ambao wana mahusiano nao, angalia maisha wanayoyaishi, jiangalie wewe kwa namna unavyoishi, jikague wewe maisha unayoyapitia, jikague wewe mambo yaliyosimama kwenye malango ya familia unakotoka, kwamba ni nini kilichokaa. Bwana, yafunue na mengine tusiyoyajua, yafunue na yale ambayo Bwana kuna namna yalivyojificha, yafunue, yaweke mbele ya macho yetu, yaweke mbele ya macho ya kila mtu mmoja mmoja, kulingana na ile nguvu iliyosimama kwenye malango ya familia anakotoka. Ni kweli tumetokea kuwa wasomi, lakini tazama, usomi wetu hauonyeshi kuwa na faida, hauonyeshi kuwa na faida. Ni kweli tunatafuta kuwa karibu sisi ndugu, lakini tazama, kuna nguvu iliyosimama katikati yetu ya kutufarakanisha. Ni kweli tunao watoto ambao Bwana tumewasomesha kwa namna ya neema na baraka ambazo umeziachilia katika malango yetu, lakini tazama, wameangukia kwenye zinaa, wameangukia kwenye ulevi, wameangukia kwenye kubugia madawa ya kulevya. Ni kweli Bwana, ghadhabu yako ipo kwenye malango ya nyumba ninakotoka. Mpaka sasa wanatamkwa mashoga, wanatamkwa watoto walawiti. Ni kweli Bwana, faraka yako imekamilika, imesimama kwenye nyumba ya familia yangu, lakini tazama, kwa moyo wa toba tunaokulilia Mungu, bado utatusikia tu. Kuna mtu mmoja anasikia kitu kinamtegenya, utatusikia tu. Utatusikia tu, hautanyamaza. We kagua, fumba macho yako, kagua kule unakotoka nyumbani, kagua, kagua, pita, pita, angalia mzaliwa wa kwanza maisha yake, pita, angalia mzaliwa wa pili maisha yake, pita, angalia watoto wa kike namna waolewi, pita, angalia jinsi inakuwa taabu kuzaa, pita, angalia jinsi ambavyo ndoa zimewashinda. Wewe pita, pita huko, pita huko, pita huko, pita huko, pita huko, mwambie Bwana, yatosha, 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 yatosha. Najua kuna damu yako iliyomwagika pale msalabani, ina nguvu ndani yake ya kubatilisha yale yote yaliyoinuliwa kwenye malango ya familia ninakotoka. Damu yako Kristo inatosha kubatilisha kila shauri la adui lililosimama kwenye malango ya familia inakotoka. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, mwambie naitamani hiyo damu, naitamani hiyo damu, naitamani hiyo damu. Wewe inua mkono wako juu wa kuume, muite hiyo damu, mwambie Bwana, nipe hiyo damu ya ambayo ina uwezo, imeshafanya umegairi kwa ajili yangu, nipe hiyo damu maalumu kwa ajili ya kuifuta ile hukumu ya haki iliyosimama kwenye malango ya familia ninakotoka. Nipe Bwana hiyo damu. Walichinja wao, ulikwisha kuchinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Nami Bwana natamani hiyo damu inununue, natamani hiyo damu inikomboe, natamani hiyo damu ibatilishe kila shauri lililoinuliwa la adui lililosimama juu yangu. Natamani hiyo damu. Nimesema mtu inua mkono juu, taka hiyo damu, taka hiyo damu, taka hiyo damu. Utaona nguvu za ajabu zikishuka. Taka hiyo damu, taka hiyo damu. Inakuja na mafuta. Taka hiyo damu, inakuja na uwezo ndani yake kubatilisha shauri la adui. Taka hiyo damu, utaona kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Baba, asante kwa neema hii, asante kwa mkono wako uliotukuka, kwamba hautatuacha, kwamba hautanyamaza kwa ajili yetu Bwana. Basi kuna jambo jipya linalokwenda kuumbika ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes. Mshangilie Bwana katika hatua hii. Mshangilie Bwana katika nafasi hii ya ajabu sana. Shangilie Bwana. Kesho hatuna nafasi ya kujifunza, tuna nafasi ya kuomba. Naomba turudi wapendwa, naomba turudi. Tuna nafasi ya kuomba, hatuna nafasi ya kujifunza. Tuna nafasi ya kuomba. Tuna nafasi ya kuomba. Tuna nafasi ya kuomba.
Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwenye hatua hii.